Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Hapa na shaka uko vyema kabisa, lakini kwa upande wangu mimi pia niko bomba kabisa. Ni chaneli ya Bio Media kwa mara nyingine tena, na moja kwa moja ni kuweza kukuhabarisha nini ambacho kimeweza kumake headline, nini ambacho kimeweza kutrend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tuko na story ambayo Alikiba bwana amemkataa Jux kisa ugomvi wake na Diamond Platnumz. Anasema siwezi kuwa na urafiki nao kwa sababu sina tabia za ushoga kama wao. Bana, star wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba alimaarufu kama Alikiba ameweza kuweka wazi sababu za kutokuwa na ukaribu wa karibu na msanii mwenzake wa muziki. Hapa tunamzungumzia Juma Jux pamoja na kundi la watu ambao wanamzunguka msanii huyo. Sasa katika mahojiano maalum kabisa ambayo aliweza kuyafanya kupitia radio ya Crown FM na kusambazwa na Manara TV kupitia Instagram, Alikiba bwana aliweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuhusu hali ya uhusiano wake pamoja na Jux, akieleza kuwa ukaribu baina yao haupo kwa sababu ya tofauti za kimtazamo na kitabia. Nipite na nukuu kidogo ya Alikiba, anasema hatuwezi kuwa marafiki, nadhani kwa sababu ya tabia zao, mambo wanayoyafanya mimi siwezi kuyafanya, na alisema kwa msisitizo kabisa. Lakini pia hakuishia hapo, Alikiba aliongeza kuwa swala la ukaribu si la lazima kwa kila mtu, bali ni chaguo la mtu binafsi kulingana tu na mwelekeo wake wa maisha na maadili yake. Kauli hiyo bwana imeweza kuibua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii ambako mashabiki wameonekana kugawanyika katika makundi mawili. Kuna ambao wanamuunga mkono Alikiba kwa kuonyesha msimamo wake na wale ambao wanaona kuwa wasanii wa Bongo Flava bwana, kitu ambacho wanapaswa kufanya ni kuwa na mshikamano bila kujali tofauti zao binafsi zimekaa vipi. Lakini Alikiba pia alisisitiza kuwa hana tatizo la moja kwa moja na Jux kama binadamu au msanii, kwani tayari walishawahi pia kuzungumza kwa amani tu walipokutana kule visiwani Zanzibar. Nukuu kidogo anasema sidhani kama mimi na yeye tuna tatizo kwa sababu tumeshawahi kuzungumza tukiwa Zanzibar. Aliyasema hayo bwana mkubwa Alikiba, King Kiba. Lakini hata hivyo msanii huyo mkongwe kabisa katika industry ya music alionekana kuwa na msimamo wa kutotaka kushiriki katika aina ya maisha au mienendo ya baadhi ya wasanii wenzake, akisisitiza kuwa si kila tabia au maisha ya msanii mwingine yanafaa kuigwa au kufuatwa. Sasa mashabiki wengi wamehusisha kauli hiyo na tabia za baadhi ya wasanii ambao huonesha maisha ya anasa, matumizi ya bidhaa za kifahari na kushiriki sana kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya umaarufu. Lakini Alikiba kwa upande wake amekuwa akijulikana tu kwa mtu mwenye kujitenga na drama, lakini pia amewekeza zaidi Alikiba nguvu zake katika kazi ya muziki na familia. Sasa Juma Jux ambaye pia ni mmoja wa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania katika tasnia ya Bongo Flava hajatoa kauli yoyote ile rasmi kuhusu maelezo ya Alikiba hadi sasa, unaambiwa. Na hata hivyo pia historia inaonyesha kuwa wawili hawa hawajawahi kushirikiana katika kazi yoyote ya muziki licha ya kuwa kwenye tasnia moja kwa zaidi ya miaka 10. Hali hiyo imekuwa ikiwapa mashabiki sasa hamu ya kuona kwamba iwapo siku moja wawili hawa wanaweza kuweka tofauti zao kando na kushirikiana kimuziki, jambo ambalo linaweza kuleta athari kubwa kwenye tasnia nzima ya muziki nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine bwana mtazamaji, ni kwamba wachambuzi wa muziki wanasema kauli ya Alikiba inaonyesha ukomavu pamoja na msimamo wa msanii ambaye hataki kurubuniwa na umaarufu au maisha ya kifahari ambayo pengine yanaweza kuvuruga kabisa misingi yake ya maadili. Mwanahabari maarufu kabisa wa burudani nchini Tanzania ambaye hakutaka kutajwa jina lake alieleza kuwa tofauti kama hizi kati ya wasanii si jambo geni katika tasnia ya muziki, lakini jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba haziathiri basi yale maendeleo ya sekta nzima ya muziki. Nipite na nukuu kidogo, nasema hata kwenye nchi nyingine kama Nigeria au Marekani wasanii wengi huwa hawapatani, lakini wanaweka tofauti zao pembeni kwa ajili ya kazi na maendeleo ya tasnia, aliweza kueleza mchambuzi huyo katika maswala ya burudani. Sasa Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walidumu kwa muda mrefu sana kwenye muziki wa Bongo Flava akiwa na mashabiki waaminifu na mafanikio makubwa kitaifa lakini pia kimataifa. Jux naye ameweza kujijengea jina kama msanii wa R&B wa kiwango cha juu kabisa, huku akijulikana kwa ushirikiano wake pia na wasanii wa kimataifa. Lakini kwa sasa mashabiki wa muziki nchini Tanzania wako kabisa wanasubiri kuona iwapo basi kutakuwa na majibu pengine kutoka moja kwa moja kwa Juma Jux Iwapo wawili hao basi wataendelea kushikilia misimamo yao binafsi, huku kila mmoja akiendelea na safari yake ya muziki kwa njia tofauti tofauti. So kwa mantiki hiyo, kwa sasa hivi tuko tunaangazia ama jicho letu liko upande wa Jux kuangazia nini ambacho pengine anaweza kukizungumza.